Mungu awabariki sana. Praise and worship. Lakini nimshukuru Baba wa mianga ambaye ametukutanisha siku ya leo. Mungu akubariki kwa kuwepo hapa. Lakini nimshukuru pia baba yetu mwangalizi ambaye ni mchungaji wetu na kabineti yake yote kwa kunitazama. Ninapenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako baba. Nimekuwa nawaambia hata kanisani kwetu, moja ya kitu nilichokuwa namuomba Mungu sehemu ninapoenda nipate baba ambaye ana moyo wa ubaba. Haleluya. Na sina tashwishi ya kusema baba mwangalizi ni baba yetu wachungaji, na ninaongea kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Na kama umebarikiwa na hilo, ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Lakini ninamshukuru Mungu sana kwa mama yetu, mama mwangalizi, na ili kukuonyesha tu kwamba hawa watu tunawapenda na ninawasema nyumbani sana. Mabinti zangu pungeni mkono, wapo pale wawili, wanaelewa. Ninamsema sana baba mwangalizi na mama, na kuonyesha tu kwamba tunawapenda. Hata binti yangu tumefika tu yule pale, aondoki kwa mama mwangalizi, ni kwa sababu anampenda sana. Hata leo nilipoambia tunaenda kwa mwangalizi, alifurahi sana Mikorini, akasema naenda, anapenda kumuita kwa babu yangu. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa wazazi wetu hawa, na mimi ninaamini ya kwamba kama Mungu ambavyo amewatenda, na sisi naamini tu Mungu atatutenda kwa neema ambayo walionayo, wanaoendelea kutuombea. Sema amen. Lakini niwashukuru wachungaji wote na washirika wote kwa pamoja. Mungu awabariki sana kwa kufika. Ninatambua uwepo wenu, na wote kwa pamoja tuseme amen. Amina. Kwa dakika moja, kama hautajali, pita kwa watu wawili watatu, waambie karibu kwenye semina ya Uamsho. Pita kwa watu wawili watatu, waambie karibu kwenye semina ya Uamsho. Nimesema pita kwa watu wawili watatu, afu waambie karibu kwenye semina ya Uamsho. Na mtu yeyote ambaye unampa mkono, mwambie tabasamu, mwambie furahi. Nimeona kuna watu wamenuna tangia nimeingia, na Roho wa Bwana akaniambia pita kwa watu wawili watatu. Sasa mbona unakaa? Nimekwambia pita kwa watu wawili watatu. Sijakwambia ukae, nimekwambia pita kwa watu wawili watatu. Na kuna mtu mmoja Roho wa Bwana ananiambia nimsaidie saizi, anasaidika saizi. Yes, pita kwa watu wawili watatu, waambie karibu. Waambie karibu. Kuna mtu mmoja anasaidika katika jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu amenishuhudia hivyo. Yes, afu mwambie tabasamu, mwambie smile. Mwambie keep smiling. Mwambie uamsho unapokuja pia furaha inakuja. Haleluya. Paulo anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini siku zote. Mwambie mwenzako keep smiling. Yes. Moyo uliochangamka ni dawa. Haleluya. Basi tupige makofi mazuri kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ongeza makofi mazuri sana kwa Bwana, sema amen. Na wakati tunaenda kukaa, nilimuomba Mungu sana nipate kufundisha kama baba yangu mwangalizi. Haleluya. Na ninaamini Mungu atanisaidia hata nisipofika katika huko, lakini nitafundisha. Haleluya. Sema amen. Na kama una amani, usinipe tabasamu tafadhali. Kama una amani nipe tabasamu. Yes, kama hivyo sema amen. Kama unaandika, andika sheria ya roho wa uamsho. Sheria ya roho wa uamsho. Ninamwamini Mungu sana. Kwa dakika chache tutakuwa tunajifunza na tutakuwa tunaenda kumwomba huyu roho wa uamsho, na ninaamini ya kwamba ataachilia roho ya neema na kuomba. Sema amen. Sheria ya roho wa uamsho. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 2 ni andiko la somo, lakini Ezra 1:1 ni mstari wa kukumbuka. Nataka nilete kama wanafunzi na maandiko. Sema amen. Andiko la somo Warumi sura ya 8 mstari wa 2, lakini andiko la kukumbuka Ezra sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema Warumi sura ya 8 mstari wa 2, kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Amina. Nitarudia tena Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 2. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 2. Mwalimu wa chuo alituambia turudie mara tatu.
Warumi sura ya 8 na ule mstari wa pili. Hilo ni andiko la somo, lakini andiko la kukumbuka Ezra 1 na ule mstari wa kwanza. Tarudia tena kusoma Warumi sura ya 8 mstari wa pili. Biblia inasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ezra 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wote, akaandika pia akasema. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa pili ya kwamba kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Na wakati nitafakari hapa, Mungu alisema na mimi kabisa nikwambie ya kwamba Mungu anafanya kazi kwa sheria. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Mungu anafanya kazi kwa sheria. God works in principles. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Mungu hafanyi kazi kwa hisia. Na Mungu alikuwa anasema na moyo wangu tangia nilipopewa taarifa kusimama, akaniambia zungumza na watoto wangu ya kwamba yapo mambo nataka yatokee kwa kizazi hichi, lakini ninatokea kwa kanuni na sio kwa hisia. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Nisikie tena mtu mmoja anasema amen. Biblia inasema kwamba kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Katika ulimwengu wa roho zipo kanuni, zipo sheria zinafanya kazi. Zipo sheria katika huduma za kumuinua mtu kutoka chini kwenda juu. Zipo sheria katika eneo la uchumi. Zipo sheria katika eneo za familia na ndoa. Zipo sheria katika eneo la malezi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumza uamsho, tunazungumza neno la Kiebrania uli. Tunazungumza neno la Kiebrania uli au neno la Kigiriki egieilo. Egieilo likiwa linamaanisha kufungua macho ya mtu kuanza kuona. Kufungua macho ya mtu kuanza kuona. Kwa hiyo Biblia inapozungumza kwenye kitabu cha Ezra 1:1 ya kwamba katika mwaka ule wa kwanza wa mfalme Koreshi, ili neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimia, Bwana akauamsha moyo wa Koreshi. Naomba nikwambie mtumishi wa Bwana, Yesu Kristo aliniambia yapo maneno mengi tumetamkiwa na wachungaji wetu. Bwana amesema utainuka, Bwana amesema utatumiwa, Bwana amesema tutatenda mambo makubwa, lakini ili neno la Bwana alilolisema kwa vinywa vya watumishi wake lipate kutimia, ni lazima ukubali kuamshwa na Roho katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima ukubali kuamshwa katika jina la Yesu Kristo. Nimeshuhudia watu waliotamkiwa matamko, lakini Bwana aliniambia hata Yesu akija leo akikutamkia matamko, kama roho yako haijaamshwa, hayo mambo hayatatimia. Ninamtangazia mama moja siku ya leo, awe tayari kuamshwa na Roho Bwana, awe tayari kuamshwa na Roho Bwana. Zipo biashara zimetamkiwa matamko, lakini zinahitaji roho aamshwe katika jina la Yesu Kristo. Hebu mwambie mwenzako, nipo tayari kuamshwa katika jina la Yesu. Sijasikia sauti za watakatifu. Hebu mwambie mwenzako tena, nipo tayari kuamshwa katika jina la Yesu. Sijasikia vibe la Kipentekoste kwa mara nyingine ya tatu. Mwambie mwenzako, nipo tayari kuamshwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kanisani sasa hivi napiga mpaka makofi. Napiga mpaka makofi. Washirika wanaelewa. Napiga mpaka makofi. Hao vijana ambao nawaweza kabisa, napiga makofi. Njoo kwenye maombi. Napiga makofi, tumika katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mimi nimelelewa na mtunza hazina, tulikuwa tunapigwa makofi. Na ni mchungaji, sio mzee wa kanisa, sio shemasi, mchungaji msaidizi wake. Ndipo hapa tunachukuliwa live. Baba mtunza hazina akikupa maagizo hujafanya, unakula makofi. Unanuna, unakula makofi, unanuna mpaka ucheke. Hautaki kuomba, unaomba. Nami nakutangazia katika Jina Yesu Kristo, ili biashara yako inuke, ili ndoa yako ikae vizuri. Ninakutangazia kubali kuamshwa na Bwana. Ninasema kubali kuamshwa na Bwana, kubali kuamshwa na Bwana. Mwambie mwenzako nipo tayari. Haleluya. Ndoa ili ziamke kesho, Bwana amenipa, nitazungumza kwa habari ya kila maeneo, nikuonyeshe. Nawaambiaga watu kama Bwana ishivyo, na ninazungumza kwa unyenyekevu, nitainuliwa na Bwana. Nasema tena, nitainuliwa na Bwana. Ninazijua kanuni wazee wetu ambazo wamepita. Wazee wetu akina mzee wetu mwangalizi ananipa shuhuda, miaka 18 amemtumikia Bwana. Ananiambia kijana uvumilivu, ananiambia kijana maombi, ananiambia kijana songa mbele. Hizo kanuni zilizoinua nimezichukua, tutainuka katika jina Yesu Kristo. Kwa nini unapenda shortcut? Kwa nini unapenda njia ya mkato? Watu wanapenda njia ya mkato from nowhere tu tokea. Hapana, zipo kanuni. Mwambie mwenzako zipo kanuni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ili neno uamsho imekwambia kufunguliwa macho. Paulo anawaambia wa Efeso 1:17-18, ninawaambia macho yenu ya roho yatiwe nuru, ili mpate kuona na kujua utajiri wa wito wetu katika Kristo. Maanake katika Kristo kuna utajiri. Huwa ninamwambiaga mtu ya kwamba usimdharau mtu anaitwa Mkristo katika jina la Yesu Kristo. Ninasema tena usimdharau mtu anaitwa mlokole katika jina la Yesu Kristo. Akijielewa ni swala la muda, anaweza kulala chini akaamka juu katika jina la Yesu. Anaweza kulala hawezi akaamka anaweza katika jina la Yesu. Anaweza kulala na magonjwa akaamka na uzima katika jina la Yesu. Ila nakutangazia, kubali uamsho. Kubali uamsho. Kubali kutolewa matongotongo. Kuna mahali hujui, sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naambiaga watu acha umachino, acha ujuaji kijana, sema amen. Kubali. Acha ujuaji mama, kubali. Nitazungumza kesho katika jina la Yesu Kristo kanuni kwenye eneo la ndoa na familia. Siku hizi tuna ndoa za ovyo. Siku hizi yani hata vijana wanashindwa kujifunza. Lakini nakutangazia zipo kanuni katika kila maeneo. Ukisimamia hizo kanuni utashangaa furaha itakuwa kama mwangalizi na mama yangu katika jina la Yesu Kristo. Muda wote tabasamu, sema amen. Wewe unakuja umenuna, utafikiri umepigwa ngumi, mtumishi wa Bwana. Mgeukie mwenzako, kwanza ukimgeukia mwenzako mwambie tabasamu Bwana. Haleluya. Unatununia hapa mtumishi wa Bwana. Haujaitwa kwenye Ukristo, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye utumishi hujaitwa, sema amen. Mimi nimesoma, nimetoka chuo kikuu na vyeti vyangu nikaviweka pembeni. Pastor Nino alikuwa ananiambia, dogo, si unataka kumtumikia Mungu? Yes, beba beba speaker. Baba, nimebeba hii speaker, mchungaji msaidizi hapa. Paka nilikuwa nasikia spinal cord kama inakatika. Ananiambia huu ndio utumishi, tumika. Nalala kanisani. Tumeenda kanisa kwenye mabati. Mabati. Tumeenda kanisa, hakuna hata mlango. Laptop yangu nzuri nimetoka nayo chuo kikuu ikaibiwa, ipo kanisani. Sema amen. Ila unatoka unaenda washroom unarudi hakuna kitu. Lakini hatujamlalamikia Bwana. Tunajua ya kwamba baraka zake zipo pamoja na waaminio. Zaburi 37:37 sema, mtazame mtu mnyoofu katika njia zake, kwa maana mwisho huyo mtu sio mwanzo, mwisho huyo mtu ni amani katika jina la Yesu. Ninakutangazia kijana, zipo kanuni ukizifuata, hata kama umeanza chini, ni swala la muda utamaliza katika ukubwa. Ninasema tena utamaliza katika ukubwa. Hata kama umeanza mtondane, utamaliza kwenye ushindi katika jina la Yesu. Sema amen. Ngoja tukimbie katika jina la Yesu. Uamsho umegawanyika kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza, uamsho kwa mtu aliye dhambini. Watu walio dhambini wanahitaji uamsho. Wanahitaji kitu kinachoitwa uri. Wanahitaji kurudishwa tena. Ndio maana uamsho, kurudishwa tena. Wanahitaji kupandishwa juu kwenye viwango. Wanahitaji kuwa kama Adamu alivyokuwa bustanini. Wanahitaji kupata uhai. Wanahitaji kurejeshwa kwenye asili yao. Kwa hiyo watu ambao hawana Mungu wanahitaji uamsho. Wakolosai 2:13-17, andika. Wakolosai 2:13-17. Wakolosai 2:13-17. Lakini Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 4 nitasoma hapo katika jina la Yesu. Wakolosai 2:13-17. Wakolosai Sura ya pili mstari wa 13 17. Lakini Waefeso sura ile ya pili nitasoma mstari wa kwanza na ule mstari wa 4. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kufuatisha namna ya ulimwengu huu na kufuatisha mfalme wa uwezo wa anga na roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Naomba niishie tu hapo katika jina Yesu. Haleluya. Anasema nanyi mmekuwa wafu, mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu. Kwa hiyo mtu aliye dhambini anahitaji uamsho, anahitaji kupewa uhai tena, anahitaji kurejeshwa tena. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anatakiwa aishi tena, anatakiwa apate uhai tena, anatakiwa aone vitu ambavyo Mungu alimuumbia pale mwanzoni katika kusudi lake. Sema amen katika jina la Yesu Kristo. Kwa uamsho wa kwanza unatakiwa katika wale ambao wapo dhambini, na hao watu wanahitajika kuhubiriwa habari njema. Sema amen. Haleluya. Huwa ninawaambia watu hakuna mgonjwa ambaye yupo hatarini na anahitaji mtu kumkimbilia kwa haraka kama mwenye dhambi. Dhambi ni ugonjwa mbaya kuliko HIV. Dhambi ni ugonjwa mbaya kuliko pumu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwenye dhambi anahitaji mtu ambaye atamkimbilia kwa haraka sana. Na ndio maana nina kilio na kizazi hichi kwa vijana ambao wamebaki TikTok na Instagram na Twitter, lakini hawapo mtaani katika jina la Yesu Kristo. Ninawaambia kanisani, mchungaji hataki kuzaa kondoo, ni kazi ya kondoo kuzaa kondoo, na ni kazi ya mchungaji kulisha kondoo katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana Matendo ya Mitume 6:1-4 Petro anawaambia si haki sisi tuliache neno la Bwana na maombi, lakini nyinyi tendeni mambo hayo. Naomba niwaambieni washirika, kila mshirika akiamka, wachungaji tutabaki kwenye neno na maombi katika jina la Yesu. Vikesikesi vya kijinga vitakuwepo, mara nahitaji kutoa talaka zitakuwepo, bwana mchungaji watoto wanasumbua hayatakuwepo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tutabaki maombi, tutabaki neno, tutabaki maombi, tutabaki neno, na Bwana atahudumia watu. Sema amen. Haleluya. Lakini leo hii mtumishi wa Bwana, zipo kesi mpaka unajiuliza. Na wengine siku hizi mambo ya chumbani naweka sebuleni. Nilikuwa naongea siku hizi mpaka wachungaji mnaona uzuri siku hizi hapo mtaani. Huko kwenye mitandao ya kijamii mchungaji anatokana na mchungaji mwenzake. Mmeona mambo hayo? Hamjaona mambo hayo? Mchungaji na mchungaji, uzuri namshukuru Mungu sio ATG. Namshukuru Mungu. Lakini ile kufika tu mchungaji na mchungaji wanaanza kutukanana kwenye mitandao, shida ipo. Shida ipo. Tunahitaji uamsho katika jina la Yesu. Hii ni wito wa urgent, ni wito wa dharura. Huu ni wito wa dharura ya kwamba vijana bakini magotini, wamama bakini magotini. Yeremia anasema fikirini akilini mwenu, waiteni wanawake wanaojua kuomboleza, waomboleze kwa ajili ya taifa, waomboleze kwa ajili ya kanisa, waomboleze kwa ajili ya watoto, waomboleze kwa ajili ya vizazi vyao. Lakini sasa hivi hatuna hao wamama, wamebaki wachache makanisani, wengi wamebaki masengenyo, wengi wamebaki majungu. Ninakuita mama unayenisikia katika jina la Yesu Kristo, hata kama sio mama mchungaji, baki magotini katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa wenye dhambi wanahitaji huduma ya haraka. Uamsho eneo la pili ni kwa ajili ya waliomwamini Yesu. Uamsho kwa ajili ya waliomwamini Yesu. Kwa lugha nyepesi, watakatifu. Watakatifu. Na kwa nini tunazungumza uamsho kwa watakatifu? Kwa sababu tunahitaji kurejeshwa kwenye nafasi ya nguvu ya kiutendaji na maisha ya ushindi. Tunahitaji kurejeshwa kwenye nafasi ya nguvu ya kiutendaji na maisha ya ushindi. Ni kweli tunatenda, lakini tunahitaji nguvu katika utendaji. Ni kweli tunahubiri, lakini tunahitaji nguvu katika mahubiri. Ni kweli tunaomba, lakini tunahitaji nguvu kwenye maombi. Nilikuwa nasoma Matendo ya Mitume sura ya pili. Biblia inasema kwamba Roho aliposhuka mahali pale pakatetemeshwa. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 23, walipoomba mahali pale pakatikiswa. Matendo ya Mitume sura ya 8 walipoomba mahali pale pakatikiswa. Matendo ya Mitume sura ya 10 wakaomba, Roho Bwana akashuka. Matendo ya Mitume 11 Antiokia, Roho Bwana akashuka. Matendo ya Mitume 13 wakaomba, Roho Bwana akashuka, mpaka Roho Bwana Nitengeni Paulo na Barnaba. Ninatamani zile tulichokuwa tunakiona. Sio muda mrefu nimeokoka, lakini 2005 nimeshuhudia mambo ya TAG. Maombi yakishuka katika jina la Yesu. Unashangaa mtu mmoja kule ananena kwa lugha. Bwana anazungumza. Ninakumbuka baba, oh Yesu asante, naomba nene pole pole. Ninakumbuka siku moja baba tumetoka nyumbani baba katuchapa kwa makosa. Yani alitumistreat. Hatuna kosa, sijui alikuwa na hasira na stress, I don't know. Hallelujah. Lakini akatupiga fimbo. Mimi kiukweli binafsi niliondoka na kinyongo. Na wakati huo baba alikuwa ni mzee wa kanisa. Nikaondoka na kinyongo, yani nikimwangalia baba lakini nimemkasirikia. Tunaenda ibadani saa 10. Tumefika ibadani hata mchungaji hajapanda, tukashangaa mama mmoja, Roho Bwana ameshuka anaanza kuomba. Wakati anaomba, Roho Bwana ameshuka anaomba, akamfuata mzee, akamwambia mzee wa kanisa, naomba nenda kaombe msamaha watoto wako, umewatendea vibaya. Hakuwepo nyumbani, hakuwa hata karibu na sisi, lakini Roho Bwana alikuwa anafunua. Ninazitaka nyakati hizo katika jina la Yesu, ambazo Bwana anafungua macho ya watu, ambazo Bwana anasema, sijajua kama unanielewa, lakini nataka kanisani kwangu, ninataka katika jina la Yesu Kristo, Roho Bwana aweke mambo bayana. Sema amen. Acha hizi hadithi, hizi hadithi, hizi hadithi ya kwamba ninaona chumbani kwako kuna tobo, kuna tobo. Chumba cha nani hakina tobo wakati panya wengi namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Acha hizi nabii za kubumba, za kufeki, miujiza feki. Tunataka original, sema amen. Tunataka original, sema amen. Ninatamani hiyo njaa ikiingie ndani yako katika jina la Yesu. Ninataka hiyo njaa ingie ndani yako katika jina la Yesu. Ninataka hiyo njaa ingie kanisani kwenu katika jina la Yesu. Nyakati ambazo tulikuwa tunakesha bila wito wa mchungaji. Haleluya. Tulikuwa tunakesha bila wito wa mchungaji. Tulikuwa tunaenda kanisani bila wito wa mchungaji. Vijana. Siku hizi kijana ili akeshe, kama baba alikuwa anazungumza hapa, ni mpaka kijana atake kuona kuolewa. Ndio namuona kanisani pale, maombi mengi. Kuna wakati tunaitisha hapa muombee mtu ujazo wa Roho Mtakatifu, kumbe sio ujazo wa Roho Mtakatifu. Analia, baba muda unaenda, baba, baba muda unaenda, machozi kupu kupu. Bwana Yesu apewe sifa. Akipata mume huyo na kwaya ameacha na nini ameviacha. Naomba nikwambie, mimi nakumbuka wakati nimeoa wakatuambia tunampa mchungaji Michael, ngoja tuone kama ule moto utakuwepo, tunampa wiki moja. Wakasema akatoka honeymoon, tunampa mwezi, tunampa miaka, miaka 5 ikapita, sikutajua utanikadilia katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini walitupa miaka, tunaendelea na Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako uamsho katika jina la Yesu. Mwambie unahitaji uamsho katika jina la Yesu. Kwa nini uamsho kwa watakatifu? Ili kurejeshewa nafasi ya nguvu na utendaji kazi. Tunataka nguvu kwenye utendaji kazi. Tunataka nguvu wakati tunaimba. Sema baba. Haleluya. Wangapi mnakumbuka miaka tu sio mbali sana. Mimi nazungumza miaka yetu hapa ya 2000 2000 hapa. Wangapi mnakumbuka tulikuwa tunapiga nyimbo bila hivi vyombo hivi? Hivi vyombo mtumishi wa Bwana, hizi nani keyboard hizi ni nzuri. Lakini tulikuwa tunapiga makofi, Roho Bwana anashuka. Mimi nakumbuka kuna kanisa moja niliwahi kwenda kijijini nikiwa mwenyekiti wa CASFETA wa mkoa. Tukafika pale, amenikaribisha nitoe huduma. Ile huduma tunaanza makofi, hakuna kinanda, hakuna nini, makofi na hizi nyimbo hizi za kupiga mbinja. Watu wanapiga mbinja, hakuna hata vile vifaa, mbinja za hapa tu. Yaani kuna mtu anajua kuchezesha hii kama kinanda. Haleluya. Zinapigwa nyimbo. Unataka nikuibie siri, vumbi linatimka, hakuna cha kuacha, cha kuwaza shedo, hakuna cha kuwaza lipshaini, hakuna cha kuwaza poda. Unashangaa makamasi yanashuka, watu wanaenda kwa lugha, watu wanagaragara chini. Siku hizi ustaarabu umekuwa mwingi, watu watakusema amina wasemi. Ninataka nikutangazia katika jina la Yesu Kristo, acha ustaarabu mbele za Bwana, acha ustaarabu mbele za Bwana, acha ustaarabu mbele za Bwana. Mahali pa kusema amina, sema amina. Mahali pa kulia lia, mahali pa kucheka cheka, lakini kuwa ibadani katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Unakuta siku hizi Wakristo wamekuwa na mambo ya ajabu. Mungu ametusaidia watakatifu wa Bwana. Nyinyi hamuelewi. Mungu hii haya mambo haya mtumishi wa Mungu anaweza kukaa paka hapa na kaa paka hapa na garagara. Haleluya. Ukitoka unafua nguo imekaa vizuri. Watu tulikuwa tunalala kwenye mchanga. Tope. Unamwambia Bwana niinue. Na ndio maana naomba nikwambieni, hutopata, kuna watu hapa Bwana aliniambia kuna utajiri Mungu ameweka ndani yako. There is richness. Kuna utajiri upo ndani yako.
Lakini ili wa utajiri uanze kutokea duniani, waone kuna binti mmoja anatembea na neema za Bwana, ni lazima ukubali uamsho. Ni lazima ukubali uamsho. Ni lazima ukubali uamsho. Unamwambia Bwana, nina njaa na wewe katika maisha ya ujana wangu, nitumie Bwana. Katika maisha ya umama wangu, nitumie Bwana. Nilishawahi kutoa ushuhuda wa mama mmoja anaitwa Mary Tete. Wangapi mnafahamu mama anaitwa Mary Tete? Mungu akubariki mchungaji Esther pale. Mary Tete alikuwa ni mama moja huku Europe miaka 1800 hapo, miaka 1844 pale. Huyu mama aliolewa na mwanajeshi. Napenda kutoa ushuhuda wake kwa sababu mmoja ya vitu ambavyo nimekuwa naviombea Mungu ainue wamama wanaopiga injili katika jina la Yesu. Sema amen mama kama upo hapa. Na nabarikiwa pia na mamangu hapa. Mimi nafuatiliaga mamangu YouTube. Na nilimwambia hata baba somo la uzalendo nilipenda sana. Akasema Mungu niinue nimlete mama hata hapa kwetu atusaidie. Haleluya. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini natamani wa mama wanainuka majitu ya imani. Waebrania 11 anasema walikuwepo wanawake ambao hata dunia iliwaambia hatutaki kukaa na nyinyi. Ni majitu yaliyosababisha wapendwa wao wapo gerezani wakafunguliwa. Mwanamke anaomba paka migereza inaachia katika jina la Yesu Kristo. Wanawake wanaomba paka vinywa vya simba havina nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tupate wapi wamama ambao wataomba kwa ajili ya wachungaji wao, wataomba kwa ajili ya wamezaa, wataomba kwa ajili ya watoto wao, wataomba kwa ajili ya taifa? Tupate wapi wamama katika jina la Yesu Kristo? Ninalia kwa sababu sasa hivi kuna wakati ukikutana na mambo mengine unashangaa, unasema haya mambo ni ya wapi? Mimi nawaza watu waokoke, mimi nawaza watu wakae wahudumiwe, lakini yeye ndo kwanza tunaingia mtaani tunahubiri injili, watu wanakuja hapa, lakini yeye ndo anaanza kuwapiga majungu na kutangazia katika jina la Yesu. Kubali uamsho utengenezwe na Bwana, utengenezwe na Bwana, utu wako wa ndani ufinyangwe. Haleluya. Waefeso 5:14. Waefeso 5:14. Roho Bwana sana. Waefeso 5:14 Biblia inasema, hivyo usema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Paulo hapa anawaandikia kanisa, sio watu ambao hawana Mungu. Anawaandikia kanisa, anasema kwa hiyo amka wewe usinziaye, amka wewe usinziaye. Ninajua ni kabisa kuna struggle tunazo. Naomba nikwambie, zipo struggle kwenye maisha, zipo struggle kwenye uchumi, zipo struggle kwenye huduma. Ninaelewa kabisa anayekwambia hajafika ni bado anamtaka Bwana, lakini nataka nikuibie siri, yapo mambo urahisishwa tunapokubali kuamshwa na Roho wa Bwana. Unapomwambia Bwana nipo tayari, utashangaa tu from nowhere biashara yako inapiki katika jina la Yesu. Utashangaa ndoa yako inapiki katika jina la Yesu. Utashangaa huduma yako inapanda katika jina la Yesu. Utashangaa watoto wako wanabaki kwenye mstari katika jina la Yesu Kristo. Ni vitu gani walivyovifanya wazee wetu wa imani mpaka wakalisisha imani kwenda imani? Ni kwa sababu walitaka sana uamsho. Amka katika jina la Yesu. Nasema nawe amka katika jina la Yesu. Soma neno katika jina la Yesu. Kuwa mtu wa maombi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa Paulo anasema kwa sababu Roho wa Kristo, Roho wa Kristo ameniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Roho wa Kristo imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ili neno sheria kwa Kigiriki limeandikwa linaitwa nomos. Unaweza kuandika tu hivyo nomos, N O M O S, nomos. Nomos linamaanisha utaratibu. Naomba uandike hiyo moja. Nomos, utaratibu. Neno sheria ya Roho wa uzima, nomos manake utaratibu. Utaratibu. Maana ya pili ya nomos manake mfumo. Kwa anaposema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, anasema kwa sababu utaratibu wa Roho wa uzima. Haleluya. Anasema mfumo wa Roho wa uzima. Uamsho, naomba niwaambie, ni mfumo thabiti wa maisha. Kuna mtakatifu mmoja naelewa hapa katika jina la Yesu Kristo. Natamani Roho wa Bwana nisaidie, nifundishe, unielewe katika jina la Yesu. Tunapozungumza uamsho, hatuzungumzi an event, hatuzungumzi tukio, Hatuzungumzi Azusa. Roho Bwana ameniambia leo nitaanza na utangulizi, kesho taingia kwenye kanuni, mwisho nitamalizia na historia ya uamsho. Ndio hivyo Roho Bwana ameniambia nifanye. Haleluya. Kwa siku ya tatu ya mwisho nitakupa tu historia namna Mungu alitembea na watakatifu ili uone ya kwamba hata mimi na wewe tunaweza kutumiwa na Bwana. Niliwaambia nafikiri Jumapili pale kanisani kuna mzee wetu wa imani kutoka hapa Tanzania alialikwa Marekani, hajui Kiingereza, watumishi wa Bwana. Bora hata sisi tunakijua kile cha that and that, this and this. Hallelujah. Yeye mtumishi wa Bwana hajui, lakini amepewa mwaliko. Amefika mpaka Marekani, alipofika sijui, usiniambie airport alipitaje hivyo. Amefika kanisani, hii nyimbo zinapigwa tu pale, nyimbo zinapigwa tu pale. Yule mzee anaangalia anasema yupo tu. Ndio maana kwa wakati mwingine ukiona watumishi wa Bwana wamekaa pale wanatulia, waache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee yupo ananena kwa lugha, anamwambia Mungu usiniaibishe. Umenitoa Tanzania mpaka hapa. Naomba Bwana usiniaibishe. Wakati ratiba zote zimeisha, mchungaji sana mkaribisha. Today we are going to be ministered by the man of God from Tanzania. His name is, akamtaja pale. Please can you just clap hands where he is coming? Aliposikia tu Tanzania akajua mimi ndo nakaribishwa. Akaenda pale. Haleluya. Kupiga pale ibada, mtumishi wa Bwana anachohubiri ni broken English. Wale ambao mnajua wanafunzi mnaelewa. Grammar mna, tense hamna, there is no composition of sentence, hakuna. Kapiga pale, kachapia, kachapia. Kwamba kamaliza akasema let's stand up. Hallelujah. Wakasimama. I'm going to pray. Naenda kuomba. Akaanza kuomba. Sasa cha ajabu, achilia huku kote. Hapa ndo alipokuja kuchekesha. Badala ya kusema be healed in the name of Jesus, yani ponywa katika jina la Yesu Kristo, anasema be diseased in the name of Jesus Christ. Be diseased in the name of Jesus Christ. Yani kuwa na magonjwa, kuwa na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu wakati anasema be diseased, be diseased, be diseased, wazungu wamekaa pale, what is this? Yani hichi ni kitu gani? Hii elimu mpya, kama ilivyomwambia Yesu. Hii kweli elimu mpya, hata pepo zinamtii. Wakati anatamka be disease, be disease, shangaa wazungu mieleka, pepo zinalipuka, pepo zinalipuka, pepo zinalipuka. Nina habari njema, hata kama una elimu nzuri, hata kama una historia nzuri, lakini leo nina habari nzuri, Roho Bwana anaweza kutumia. Ninasema Roho Bwana anaweza kutumia, na hii sikutii moyo, ninaongea ukweli kabisa. Tumeona Bwana akitumia watu ambao walikuwa wamejikatia tamaa, wanajiona hawafai, wakatumiwa na Roho Bwana. Hata wewe na mimi tunaweza kutumia na Roho Bwana, anaweza kututumia kwa maajabu na ishara.